Umesikia story ya Jakabuda ya njaa iliwahi muuma, akafunga pillow hivi akapiga nduru kwa pillow.
Eh.
Na uko peke yako. Ilikuwa
Alafu njaa saa ile unanga do. Ah, inakuanga around. Manze saa ile una do hata unaipunguza na chai after 10 minutes. Ndio hiyo.
Una revenge. Ni nini ili happen hiyo day?
Nduru literally. Ha? Bro, unaweza piga nduru. Unajua?
By the hapo ndio hiyo jina kupiga nduru ilitokea.
Unajua sababu watu fikiria tu ati analia. Nairobi inamlilisha. Bro, kuna saa zingine uko peke yako. Imesha kupigisha. Left mlima huku mbele. Alafu uone yenye una expect. Au uone, unajua kitu mamse sana. Unajua ukiwa na expectation ya kuna kitu inakuja hapo in the next 2 weeks, unanga shida. But kama mbele ni oblique. So unakaa hivi kidogo unaanza kuji, alafu unajiambia mimi ni mwanaume, unajiambia ah, at the end of the day niko peke yangu, hakuna mtu ataniona hapa.
Hakuna mtu atajua unasikia njaa.
Yeah!
Ilikusaidiaje? Ilikusaidiaje? Unakumbuka wewe kwanza hata unafaa kuja kwa stori za kuku na kwa tool.
Mzee kwa
Ati?
Story yako ya njaa, unajua mimi nishaandika mpaka kwa karatasi. I'll never sleep hungry. Nikaweka katikati ya Bible. Ati ifike direct basi. Yani, as in, sasa hii ni believe yani I'll never sleep hungry. Pap. Lakini sasa Nairobi ni ile ile. You work, you earn, you don't work.
Hey, Nairobi. Kuna siku unajua unakumbuka mahali nilianza pale Kahawa West kwa nyumba fulani yenye bedroom yake huwezi kuwa ndani kama mlango iko wazi.
Yes. Na naijua poa sana.
It's either you are inside or the door is closed, ama mlango iko wazi, ama uko nje ndio mlango ifungwe.
Yes.
So kuna kasiku nimepata lakini pia kuna madem tu pia hii Nairobi upenda tu mzee hata kama uko kuna tu kadem fulani.
No, hapo pia ndo makosa yako ilikuwa. Ulianza kukuwa na madem kama unateseka.
Si ndio kwani watu wenye huanzia from the bottom pamoja kwani wao huanzia wapi?
Bana usile hapana bro, wacha nikwambie Nairobi kama unateseka, wachana na msichana wenyewe kwanza, kae kando, jipange kwanza.
Akina Kabu.
Hakuna haja ulete mtoto wa mtu kwa shida. Hizo ni shida mbili.
Sasa hii nyumba napiga na stove. Unaget? So kuna kadem
Ah, basi mimi nilikam kama ushaanza kupika na gas kwa nini?
ulinipata. Sasa kwa hii nyumba nimekuja na kamsichana kamenipenda. Hii ni siku ya kwanza. Hii ndio siku yake ya kwanza. So nikiwa nje akaniuliza, nataka kupika. Nikakumbuka, ay, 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 hakuna gas kwa ile nyumba, ni stove.
Ni stove.
Nikamwambia gas nilipeleka na hajarudishwa. Gas nilipeleka huko juu na hawajarudisha.
Kurefill.
But hapa nyumba kuna ka stove.
Hebu tafuta tafuta.
Tafuta kuna ka stove mahali.
Anapata stove iko na sembe tu ya jana.
Mimi my lowest moment na najua poa sana. Huyu kwanza anapiganga hiyo story better than me. Nairobi imeniita mkutano kabisa, nikaita ase wa Shylock.
Ah, ile sasa ni AGM. Wewe ukuitwa mkutano. Wewe uliitwa annual general meeting.
Anaitwa AGM.
Manze. Alafu hiyo time ni ile panda shuka ya life, unapata ulikuwa umehustle, umepimp keja around sijui ilikuwa hiyo time
Ah, ulikuwa mpaka na ufa. Nakumbuka nikikamkusikilia mziki hapo kwako.
home theater manze, home theater, home
Ulikuwa unavuruga.
Umse alikuwa na
theater.
Unajua kwa yako ukiwaipata uko na mziki inaweza tingisha kijiko. Wewe umefika. Ati wewe uko sawa.
lakini
Alikuwa hata na sofa huyu.
umse na amekula moto. Umse amekula, unajua mimi nimeona moto zake zote.
Kuna time Nairobi ilimpiga KCS ingine ya ajabu.
Umse nimeona moto zake zote back to back. Akiishi fedha.
Wacha, we, hata huyo jamaa, kuna mkutano, huyu jamaa ndiye adiscover anaweza shonewa shati as in
Huyu jamaa anaweza kushonewa shati.
mpaka hawezi buy shati ya so, anabuy material ya 40, ashonewe na 15 ama 20.
Anakushonewa shati.
Oh, shati kubwa alafu inafinywa ingie size yangu.
Hapana, ulikuwa unapeleka material unachekewa shati bana.
Umse anaishi fedha kwa ndege. Ilikuwa inaitwa kwa ndege.
Ati mtaa ndio safe.
Hii ndio mtasave.
Kumbe ndio mtaa cheap.
Kwa nyumba ya 4,500. Single.
Ilikuwa thao 4, ilipandishwa after nilipakiwa rangi.
Alipakiwa rangi ya 5,000.
Ilipakwa rangi.
Kwa 4,000.
Ilipakwa rangi.
Sungeambia landi uko sawa bila rangi.
Huo Landi actually ni father figure kwangu mpaka leo. Ni best yangu mbaya.
Sasa nyumba ya msee ameipiga mpaka nini ka sofa hapo ndani.
Alafu kwa
Sofa imejaza nyumba yenyewe. Sasa unatafutilia njia ndio. Sofa mbona kuna sofa kwa
Aya, by nakumbuka.
sasa wewe ulikuja leta.
nyumba na una nafasi ya kutembea?
Sasa ulikuja leta. Sasa hiyo nyumba tuko hii Nairobi.
Shida zinatutwanga twanga. Kijana akaangukia hata si elfu mingi, 12. Sasa akaona anze maisha. Sasa ati ashakuwa mtu mzima, ati ako na tao imepita tena kwa sawa. Sasa huyu jamaa akaamua, alikuwa anapenda kompyuta. Kwa kwanza Ido anabuy kompyuta na mattress.
Ah, manze, unakumbuka round ya kwenda
Tukatembea, tukaenda tao, tukabuy ile kompyuta ya tumbo. Kwanza CPU ulikuwa nayo?
CPU nilikuwa nayo.
Sasa na ile tulishikwa mara kaa nne.
Ah, CPU tulibuy mahali hapa kwa hizi mabarabara.
Tulibuy CPU hapo Mfangano around kitu kaa 6K.
Yes.
Alafu hiyo mgongo tukabuy 1500 kwa mtu fulani. Tulishikwa shikwa before tufike fedha, tulikuwa tumeshikwa mara kaa nne. Ndio juu ya hiyo iko kikompi ya kitumbo na akabuy kitanda na mattress. Hivyo ndio alianza huyu mzee. Sasa pale hivyo, yani anakuwaga na muziki kwa kompyuta na ako na mattress. Au utamwambia nini Nairobi? Huyu utamwambia nini sasa?
Manze, kwanza wewe ndio tumefanya nayo shopping ya hiyo keja kwanza. Wewe ulikam after time ya mbu.
Na si nimekupata before ununue hiyo kiti. So unakumbuka hiyo kiti hata ikuwa inaweza pita kwa
Ile yao ilikuwa na mosquito mpaka unaenda kupigia simu nje juu ya kelele.
apartment. Apartment ni ndogo, kiti haiwezi pitia njia halali. Haiwezi pita tu kwa njia kwa stairs. Inapitishwa kwa dirisha. Viti ziliingiziwa kwa dirisha.
Manze, nahurumia wasi wanakaa fourth floor kwa hiyo place, man.
Sasa
Ulifanya nikajuanga ukisikia the louder muziki iko ndio hiyo nyumba ndio empty.
umse huko kwanza hakuna maji. Unapika na ile maji ya kununua. Chai mnapika na 300. Unapika chai na 300.
Oh, nini ya maji ilikuwa so
Bana tu mwende mkunywe nje.
Oh. Unabai maji
Huyu jamaa alikuwa na mosquito ziko kwa hiyo nyumba. Unajua watu ukifikiria ni mosquito, it was mosquito literally. Ile unaweza kuja tu random hivi kwa nyumba unafanya hivi na ubebe mosquito mob usishike.
na uzishike manze.
hizo zilikuwa za kuchunga keja. As in hata unaweza toka uishie.
Na but na saa zilikuwa zinadishi. Yaani mosquito pia ujiamini.
Mosquito sasa kwa hii nyumba ilikuwa mkitaka kulala, first of all ni mjaribu mfukuze half of them. Sasa vile wanafanya. Alibarikiwa kuwa na ka balcony hapo. So unawasha stima ya balcony, itafikiria Kenya iko huko nje.
Zinafikiria huko ndio keja.
Kenya iko huko nje. Alafu unakuja
Mna short change mosquito.
na bedsheet kubwa. Unazipeleka kwa light. Alafu zikishatoka unafunga mlango haraka.
Tubaki na mosquito tunaweza manage.
Waja mi mosquito, mimi nishai kuwa convinced mosquito wana mali umedoze. Ndio na saa ile unaenda kulala kama kwa hiyo house sasa place unaenda kulala zinakujanga hapo. So mi kuna time tulikuwa na mosquito hivyo kaa yeye. Sasa nilikuwa tina lala place different. Alafu nikishazima light ndio na change chini ya maji.
Butita ako na haja ya kuzima light ndio mosquito isimuone.
Ziende zizunguke. So mosquito acha zicheze cheze huko. Zinaona leo sijarudi home.
Waze, but the ultimate ni nini time ya kwa Othuol? But then unajua most of the times hiyo ni before Jakabuda join circle, si ndio?
Kwanza kwa Othuol nakumbuka
Hiyo ni before Jakabuda join circle yenyewe tunatoka Kenya Corner.
Othuol na Wago waliangukia show fulani za bar.
Yes.
Wakajipanga wakaingia South B mahali fulani kwa kashimo fulani. Sisi hata tuko tunajua gase wako pamoja.
Sasa before tufike kwenda kulala kwa Othuol, Othuol ilikuwa ku salvage situation. Before that kila mtu hapa alikuwa anaishi mtaa yenyewe hauwezi enda saa 3 ikifika, alafu show inaisha saa 5. So what happens is tuko tunakuja hapa hizi mabase za chipo za tao, tunachanga soda yenye itakaa kwa meza ndio tukae ni kama tunakaa tunaweza afford kitu. So tunapiga soda mpaka asubuhi.
Soda ya 40 tunakunywa hadi asubuhi. Ilikuwa hii nini hapa Ambassador, hiyo place ya Chipo.
Yes. Na hata before that, oh no, hiyo ilikuwa after ndio nilienda kustemba. Ushailok mwenye alikam akafagia keja yangu na 23,000.
Nikiona. Umse keja yake ilifagiwa nikiona. Ai, umse nduru imemchapa siku fulani. Ha? Alafu unajua sasa mimi siwezi msaidia, niko
Na manze
Huyu ako wazi.
mimi ndio nduru zaidi.
Huyu ako wazi.
na Shylock wanakuanga washajua the moment umeenda kwa Shylock anajuanga uko pabaya.
Anajua situation.
Anajua
Bas.
Maze, mse alichukua gas, alichukua TV.
kama ungekuwa pabaya ungekam
Hiyo time 32 inch ilikuwa hot cake. Amechukua TV stand, amechukua home theater.
Hiyo time bei ya TV ilikuwa na nini na inches. Ilikuwa 32 32.
Bas. Amechukua gas, amechukua as in hizo vitu zote, Beds.
23.
Nilimpea bed.
Bro, ilibaki nyumba ilibaki hivyo. Oh.
Ukapigwa 23 yako moto.
Alafu ananiambia nikuongezee ngiri 5 niende na hii sofa set. Hiyo. Na ananiangalia.
Na ako nayo ngiri 5.
Ha?
Ako nayo. Na wewe unaangalia hiyo time.
Hiyo time what had happened is unaona ile umeget form alafu ukakosa form. Alafu unajua hakuna kitu painful kwa hii dunia, na mtu yote anawatch anajua hakuna kitu painful kwa hii dunia kama kusikia njaa na hujui ni wapi utaitwa do next.
Na sasa but unajua hiyo kitu ya Shylock, it's something pia ukianza ukijipata umeingia unaweza ishi unapata do, unachukua kitu yako unarudi.
Alafu bado hiyo time.
Okay, I hope hata jam nikisema hii story, but Desagu alikuwa na relationship na rapport na Shylock wa kwao, in that alikuwa na TV yake anaipeleka, alafu anaenda anafanya online writing, anaenda anairedeem.
No. Anaenda si hata angeenda kuonea news huko tu.
So yeye kuwa
Angeenda tu kuonea news huko kama inachukuliwa kesho.
But then mi respect huyo boy sana. Unaona sasa amejitengenezea brand yake. As in, relationship yake ilikuwa, unaona hiyo TV yake moja ndio anachukua. In fact after, unajua Shylock pia interest zao hazichekangi.
Na YY na Shiti si
After 3 months Shylock alikuwa na TV kama hiyo yake juu ya hiyo interest yake.
YY na Shiti wanapeleka ka DVD, wanapewa 1500. Mpaka sasa hii DVD Shylock amekula karibu 70K na hii DVD.
Na hiyo ndio wasee waonangi manze. But sasa solution inakuanga gani?
No.
Uko na kitu hapa na njaa itaki kutambua kama uko na do ama hauna.
Unajua pia hiyo ni ngori. Unajua saa ingine unapata kuna mtu ako reason yake kwenda kwa Shylock. Alikuwa labda anafungiwa keja. Na anaona hii aibu haipa limefika. Acha nipeane hii TV. Lakini unaweza pata kuna msee mwingine huenda kwa Shylock juu ya kitu yenye hii ni kitu yenye ninge solve in another way. So mi huangalianga kama umesha exhaust channels, usi exhaust kwanza channel zote. Ongelesha mabeste nini, channel zote ni marafiki na si ati usikuwa unanagua se daily ati waseni aje.
Channel zote ni gani?
Kuna mse tu ukimsikizia kwa sako yako anakujua poa, anajua kama uko na doa ama unadanganya. Na kama hana atakushow ujanja ya kupata. Lakini ukionanga saa ingine wase wanatoka mtu inakuanga amewafikisha place wanajua huyu mse saa ingine utake advantage.
Bro, Jakabuda, umepiga nduru vizuri sana hii town, si ndio?
Yes.
Of course, ilifika place circle yetu kama unaweza shikilia msee unashikilia. Basa ule msee labda hana circle. Una get? Mi naye nilikuwa ninajuanga, mi siwezi kaa pabaya na huyu ako hapa tao. Ni hiyo ilikuwa kunaitwaje? Ngumba, massive ama kwako.
Massive.
So as in tuseme sahii wasee wananga hiyo heart. Mliona ile story ya Alvan, mzee akisema ati alienda kwa best yake akaambiwa ati ameambiwa asiingie.
Then inamaanisha una mabeste wa true. Juu lazima ukuwe na msee yenyewe anaweza come through kwa situation kaa hiyo. Alafu saa ingine most of the time we look at cash na kuna in kind pia, unacheki.
Oh, na si kila problem usolviwa na do.
Naweza kuwa sina msosi na wewe una maunga kwa mamkebe zako huko na nini. Sinaweza kaa nikwambie ni aje.
Nipe unga niende nijisort.
Mimi sina msosi tu nini hivi. Saa ingine kuna problems zinaweza solve hiyo. Kama una wase wanaweza kusaidia kwa hiyo moment crucial, then hauna mabeste.
Unajua kitu happen ni hii, eh? Just the fact that people are your friends doesn't make you their friend. Okay? Ile position unakuanga umeweka watu kwa heart yako is not usually reciprocated by default. The fact that mimi naona naweza kudaia doesn't mean naweza nikufia. So sometimes we get to a point, have you ever gotten into a situation where uko na shida fulani and then unajiambia, but niko na mabeste ni mabilionea wa nini, but hawezi nikamia through?
Yeah.
Trust me, au mabeste wenye unafikiria hawezi kukamia through, hatuwezi kamia. In fact, si uko kitu unasema they can't even help someone. Hawa wase, kuna wase wana help. Kuna watu wenye wana regard kama brother. Unaona kama wewe, for example, kuna mtu anaweza kupiga simu saa akwambie nitumie 2K na usimtumie, umwambie una. But mama yako akikupigia saa hii utamtumia. Ni kwa nini?
Oh, so ina depend ni level.
Because kuna mahali umeweka yes.
Utatafuta hata kama huna.
Yes. And there's this category of friends wenye wako na do, hawezi kupea, hawezi kubuyia food, but anaweza kubuyia pombe. And si question, kwa nini aninunulie pombe na anaweza hawezi nibuyia food ama hawezi nipea do?
Juu umemweka hiyo bracket.
Unajua ni kwa nini? Because by the time anakununulia pombe, he's paying for your company. Your company ina help in disguise. Amekuita juu anataka hiyo company yako, so he has to pay for it. Wewe kukula nini haikuna venye inamsaidia. So he will do everything, ataswipe hata kama
He's not interested in your nutrition.
he is not interested. But as long as you're here, umekam kuni help, ni feel poa leo, I will cater for everything.
Maze nilipiga story yako.
Alafu help pia sana sana, generally it's not one directional design yenye Kama wase human beings mostly akiona hakuna kitu ya benefit kwako, sana sana unapatanga haizi kusaidia kama mjuani sana. So unapata kama msee, yes, unasema huyu mi najuana na wadosi, najuana na mamilionea na wanisaidiangi. Basi kaa chini, angalia kwa sako zao nini wanadu, ni biz gani wanadu, unaweza kamina aje through ukwe a person of value, unacheki?
Kutrade value. Kutrade value.
Because people reward value, but they will not reward loyalty, unacheki?
Mi nakumbuka time fulani tukiwa GBS. Hiyo time I think ni around a few months before ni commit. Tulikuwa tunaenda huko na akina JB mazi. Mi ukisikia nikionanga msee, there is, I think vitu zingine nimepitia kwa life zinakuteachingi ku respect everybody. Una get? Like kama sahi nakumbuka njaa mazi, njaa
Na shati ya black.
Shati ya black imepigwa stripes ya red hapa.
inakulima.
Alikuwa na kashati ka black na longi fulani ya grey grey wakiwa GBS.
Hizo ni after.
Alafu kinanishangaza.
GBS, GBS.
Oh. So hii time njaa inakulima mpaka
Na before useme hivyo, mbona ukiwa una do unabaingi tu vitu hazina kala? Kwani nduru ufanyanga unatoa sense ya kala?
so wewe unataka kusema hauna doju, hauna kala.
No, huyu ni he's a person of color.
Ya mother, I'm full of color.
Oh. Butita's lives matters. So now hii time ya GBS kuna moment fulani haijai nitoka kwa kichwa. Mazi njaa, unajua njaa ilikuwa imeshakuwa kitu ya kawaida. You have normalized feeling hungry. So tulikuwa na JB na boy anaitwa Mike. JB Masanduku. It's interesting that tushafanya show na yeye na nilimention tu tulikuwa partners, but watu wajui ni partners level gani. So ikifika lunch kila msee anajisort. Na hata wao si ati walikuwa ati in terms of lunch ni ati kutesa.
Walikuwa wanapiga mtumishi na mchunga JB.
Ilikuwa ni shop, manzi, ilikuwa ni shop. So kwa hiyo shop ulikuwa unaweza buy hizo zinaitangwaje hizi vitu, ma KDF na maziwa.
KDF.
Unaget? So nakumbuka walibuy wakanotice mimi sija. So nimetulia na ngoja time ya rehearsal ifike.
Mlikuwa mabans hizo time.
Time ya rehearsal ifike. Alafu across the field nani Mike akanotice kitu wakiwa na JB. Akanotice how comes mimi? I think wali notice for some time, but then aka whistle, aka sijui ku whistle, hebu whistle. Hiyo ya hiyo. Bas, aka whistle, akafanya maziwa hivi. Nilitoka teki nikaenda hiyo maziwa.
Ukaenda kunyonya.
Manze, hiyo moment hiyo nikumbushanga.
Vile mtu huyu uendea maziwa.
Bro, unajua ukipigwa na nduru huku lower. Sometimes when you're going through a lot, it lowers you mpaka there's a day I remember kuna kazini yangu fulani anaitwa Nick. Nick kuna siku amenipeleka kwa hoteli. Juu napigwa na nduru. Napiga nduru. Sasa akanipeleka kwa hoteli, akaniambia niitishe kitu nataka. Akaniambia utakula nini? Akaitisha kwanza, akaitisha chapati tatu na ndengu. Nikakuja nikasema chapati tatu na ndengu. Kwanza akasema hapana. Huwezi kula, tuwezi kula same na mimi ndo nakununulia. Akasema mimi niwekee 4. Sasa after tumekula, nimerudi niko kwa hostel sasa.
Yeah.
Best yangu mwingine anamuuliza, "Umeona Oliver?" Akamwambia, "Ah, Oliver nilimtoa kwa room, nikamnunulia chakula, sasa ameshiba na lala."
Na mimi pia unaona hiyo around the time ya GBS
Ali broadcast.
Ameshiba na lala. Unajua unakaa kitul.
kuna kazini yangu. By the njaa inaweza fanya ufanye vitu funny. Mimi hiyo story kuna hiyo around the time ya GBS ilikuwa uncle yangu alikuwa akona how he did the best for as in, yeah, as in, he did the best he could for wanaume. Tuko wanaume kama watano kwa single room moja. So yeye alikuwa na buy gas na unga anaishia. So hizo vitu zingine mjipange. So hii unga ikisha akienda travel Kayole,
Hapo ni mtaa gani? Nishai watembelea huko mkanipikia maini ya
mguu ya ng'ombe. But then
maini ya kuku manze. Kayole pia ilikuwa na control.
ilikuwa mguu ya ng'ombe. Hiyo ndio tunge afford hiyo time. In fact hiyo time mguu ya ng'ombe ilikuwa 20 bob.
Bwana tulikulaga maini na wewe.
Sasa nafikiria last nilikuwa huko ilikuwa 60, sasa inaweza kuwa imepanda. Yaani ni mguu ya ng'ombe tu ile ya mguu ya ng'ombe.
Tukaikatakata tukakaranga fiti sana.
Yes. So what happens is nilikuwa after unga imeisha, si ni every man for himself. Kuzo yangu anawaka hoteli. Hii story inakaanga joke but ilikuwa hivyo exactly. Anawaka hoteli. So what happens is siku moja akakam nikiwatch movie, si ni single room. You can see everything happening kwa hao. So akakam akaenda kwa kabati, hizo kabati zinakuanga yenye imewekelewa TV, akafunua glass moja, akatoa ugali na maziwa mala. Nikamuona. So kesho nikasearch hiyo kabati kila kitu, sikuona kitu. Next day akakam around 5 jioni, akaenda huko kwa makoti za anko yangu, akatoka na chapati na dengu.
Nikamuona sasa vizuri kabisa, nikajua something's going on. So nika conclude.
Ameweka reshuffle. Ina shuffle hii.
Yes.
Iko huko.
Yes. Nikajua anataka kunichezea mind, nikajiambia anataka kuchezea mind games.
Kesho ndio hiyo wewe hapo.
Nika conclude kwa hii nyumba, first of all, one thing for sure ni kwa hiyo nyumba nilikam kujua at any given point kulikuwa na food. So what happens is the next day nikasearch hizo makoti, nikasearch hizo makabati, kila kitu hakuna. Mazee akakam tena 5. Akaenda kwa ile drum ya viatu, akatoka na maharagwe. Nikasema, ah, we pia wacha wewe basi. As in, hata kama ni torture, as in, hata kama ni kufilisha msee, hata kama unataka kuprove msee point.
Sasa unge search pia hapo. The next day akuja afungue TV.
Manze, unajua iliendelea for some time, ilikuwa tu na hizo ni aje bake. As in,
But pia unajua pia kuna kuwaga na hiyo element ya mko wase kadhaa kwa hao. Nyi wote mnaumia. Mnafikiria mnaumia wote, kumbe kuna mtu aumiangi.
wewe umeishi na msee kweli wewe? Wewe ulitoka home kama umeenda kwa keja yako.
Bado. Mimi unajua sikuwa na mbio kutoroka nyumbani kaa nyinyi. Mimi nilikaa
But wewe ni wanai. Sisi wa hapa ni wase wa kukamu.
nilivumilia.
Sisi watu wa kukaa bana.
Nyinyi watu wa kukaa.
Enda Nairobi tafuta.
Mimi
Oh, wewe hata uko na backup. Wewe kikiumana unarudi home.
Ay ay ay.
hapana sasa bro nikupigia story ya Kariobangi.
Huyu anaweza rudi nyumbani.
Sina kuwaga Kariobangi. Sasa hapo Kariobangi lakini kurudi home bro, hiyo pia nitakuwa ni mawazo ya vibaya. Tulikuwa tunaishi place fulani Kariobangi kama saa. Sasa ni vile nili upgrade ati sasa nimepata ID, nikaanza kulala kwa kuzo yangu alikuwa hapo tu juu hapo Kanyama. Ni anko yangu actually.
Oh, hiyo place inaitwa Kanyama.
Wale unajua wale manko yako wenye miaka mjachana sana nyinyi maboys. Sasa hii inaitwa Kanyama. Inaitwa Kanyama juu hiyo street yote wanauza nyama mpaka chini. Mas kuku nini hizo.
Ukilala njaa hata kwa hiyo ploti wewe pia hata wewe ni maskini.
Hizo. So mimi nilikaa hiyo time sana. Yaani sikutoka mpaka time nilitoka nikaenda sasa Jogoo Road sasa. Hapo Shauri hapo karibu na
Wewe Jakabuda umekaa na mtu, si ndio?
Mimi nimekaa na watu.
Kwanza kuna story yangu yako nilipiga kwa show, hata nilipiga incomplete. Ile ukiwaambia ati wewe uko Churchill show.
hiyo by then hiyo kitu ilikuwa unaambiaje mtu kwa Churchill show na uonekani?
Uonekani ukichurchill show gani? Churchill show gani?
Uko Churchill show gani?
Churchill show gani?
Actually mimi watu wangu, watu wote wako close na mimi na watu wa home walijua niko Churchill show ile siku nili air. Na ilinitake karibu 2 years juu tulianza kwenda Churchill show 2011 na hadi kaisha tukaanza kufanya Kenya Corner nini, alafu tukarudi tena tukaifanya 2013.
Yes.
2013 ndio wase walijua na kwaga. Ndio nilikuwa na hiyo confidence ya kwambia msee.
In fact that was even more because mimi niko sure tulikutana Kani 2010.
Ehe.
2010 juu hiyo ni around the time tulianza na bas juu December ya 2010 ndio kulikuwa na hizo stories za Love Army nini nini.
Time za Lafami nini? Yeah. GBS nini?
But sasa when it comes to inaitwaje kupiga nduru, kuna wase wanaitana sahi. As in sahi kuna, mimi najua kuna kitu nilipitia then yenye mtu anapitia sahi na ni courtesy of COVID.
I would say kuna ile nduru yenye imekaa yenye huwezi avoid. Yenye ni hiyo kama hizo za mashylock nini. In fact, just vile Butita alisema, ikifikisha point yenyewe, that's why hizo vitu zinaitwa assets. That's why they are assets. Hata kuna siku nimeenda kuitisha loan 2014 ama 2015 kwa bank.
Na nini
Nikaambiwa ni assets.
Uko na
Nikapiga picha za Butita ndio asikujie zangu.
Bado mzee alikuja photoshoot, mzee alikuja photoshoot kwangu.
Nikapiga picha za nyumba ya Butita ndio asikujie zangu.
na wakakupea
Sasa sikia, pia nacheki akipiga ikabaki ameniambia hii anatega nayo.
Vizuri sana.
Sasa mimi naambia tega tega ndio angalau ikitoka.
na ni wewe utaumia just in case.
Nitaumiaje na wajui kwangu? Ni nini si ni kwake sasa.
Unajua kitu ajui ni ati, kitu ajui ni direction nilipeana kwake.
Direction hadi ulichi tulichora na wewe, tulichora kwako.